أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukakutana siku ya Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwa sababu nyingine ila ni kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu aliposema: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote ambazo ametuneemesha. Kubwa ya neema hizo ni kutujalia sisi ni Waislamu, na kubwa ya neema hizo ni kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na awasamehe madhambi waliotangulia katika Darul Barzakh, wenye madeni awakidhie madeni yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema utakapofika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, desturi ya mwanadamu ambaye ni karimu, desturi ya mwanadamu ambaye ni karimu, milango yake huwa wazi kwa kila anayetafuta ukarimu wake. Desturi ya mwanadamu ambaye apenda kusaidia, mikono yake huifungua, haikunji, ili yoyote anayehitajia kunyoshewa mkono apate chochote aweze kunyoshewa. Walillahi almathalul a'la, hatuwezi kumpigia Mwenyezi Mungu na mfano wa binadamu, lakini Mwenyezi Mungu ana majina mazuri.
Kuna majina ambayo yamo katika hadithi. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri 99, tukimwomba nayo Mwenyezi Mungu atatupa tutakacho. Lakini pia Mwenyezi Mungu ana majina ambayo hayamo katika yale majina tuyasomayo katika akida, lakini Mwenyezi Mungu amejisifu na majina hayo na sifa hizo. Miongoni mwa majina hayo Mwenyezi Mungu amejisifu kuwa yeye ni karimu. Miongoni mwa aya zinazothibitisha kuwa Mwenyezi Mungu amejisifu kuwa ni karimu ni pale alipotwambia tabarakasmu rabbika dhul jalali wal ikram, limetukuka jina la Mola wako mwenye utisho na ukarimu. Ukarimu ni kusaidia watu. Ukarimu ni kuwaangalia watu. Ukarimu ni kuwatatulia watu matatizo yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo haya na mengi zaidi ya haya, akajisifu nafsi yake akasema kuwa ametukuka, limetukuka jina la Mola wako mwenye utisho na ukarimu. Ikiwa mwanadamu karimu, tumesema milango yake huwa iko wazi, basi famimbabi aula Mwenyezi Mungu milango yake iwe wazi kwa waja wake, kwa sababu amejisifu kuwa yeye ni karimu. Na lengo la milango kuwa wazi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa yeye ni karimu ni kwamba yoyote katika sisi akimtaka Mwenyezi Mungu ajue kuwa Mwenyezi Mungu ana milango mingi ya kumwendea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimtaka siku yoyote, mlango wake si mmoja peke yake, wala milango yake si miwili, mlango wa mbele na mlango wa nyuma. Mwenyezi Mungu ana milango mingi ambayo ameifungua ile milango. Ukimtaka Mwenyezi Mungu, fuata mlango mmoja utampata Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuwekee milango mingi? Ni kwa sababu ukarimu wake haulinganishwi na ukarimu wa mwanadamu. Ni kwa sababu rehema zake hazilinganishwi na rehema za mwanadamu. Na leo ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa hizi dakika chache ambazo kwamba tutakuwa nazo, tunataka tuokote okote haraka baadhi ya milango ambayo imethubutu katika hadithi ya Mtume Muhammad. Lau wamtaka Mwenyezi Mungu, tumia milango hiyo utampata. Na ni milango maarufu, sikuwa labda ni milango mipya twaizungumza leo, ni milango inayojulikana, ni milango maarufu. Lakini zamani unapoitekeleza milango ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea kwa sababu umepita katika moja ya milango yake aliyoifungua wazi. Na hii tutakayoizungumza si kwamba twaizungumza milango yote, twazungumza ni sehemu tu katika milango ya Mwenyezi Mungu, lakini milango ya Mwenyezi Mungu haihisabiki. Miongoni mwa milango ya Mwenyezi Mungu, ukimtaka Mwenyezi Mungu hivi sasa, ikiwa una haja na Mwenyezi Mungu uingie akupokee, kuwa na huruma na wanyama. Ikiwa kuwa na huruma na wanyama ni moja katika milango ya kumpata Mwenyezi Mungu, je, kuwa na huruma na binadamu wafikirie itakuwaje? Jenga huruma na wanyama namna utakavyokuwa. Utakapojenga huruma na paka, utakapojenga huruma na mbuzi, utakapojenga huruma na ng'ombe, ile huruma yako kwa wanyama hawa na wengineo ndiyo mlango wa kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili limethubutu katika hadithi maarufu ya yule mwanamke mwasharati aliyeteka maji kisimani akanwa. Alipotoka nje ya kisima akamwona mbwa ametoa ulimi, kiu yamsumbua. Bwana kama yule akasema, bila ya shaka mbwa huyu Amebanwa na kile kiu kilichonibana mimi. Akashuka chini ya kisima, akavua hofu yake, akamtekea mbwa yule maji akampa. Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake yote ya uzinifu. Wajua kwa nini Mwenyezi Mungu alimsamehe? Kwa sababu alipita katika mojawapo ya milango ya Mwenyezi Mungu iliyoko wazi. Na mlango wenyewe pengine wengi hapa twajua ni kuswali na kufunga na kutoa zaka, lakini mlango wenyewe aliyoutumia ni kuwa na huruma na mbwa. Mbwa ambaye sote twajua kuwa mbwa ni wanyama, ni katika wanyama ambao ni najisi. Akikuuma, akiramba kitu ni mpaka ukioshe mara 7, sote twajua. Lakini kwa sababu ya huruma amepitia mlango katika milango ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja ameona mabwana wawili wamepanda punda. Wale yule yuaja na yule yuenda upande huu. Walipofika wakasimama, akawa wazungumza, huyu yuko juu ya mnyama wake na huyu yuko juu ya mnyama wake, wazungumza mazungumzo yao ya kidunia. Mtume akawaambia hivi, mbona hamushuki mukazungumza, mukimaliza mazungumzo ndio mukapanda? Kisha Mtume akasema, hawa wanyama hawakuumbwa ni viti vya nyinyi kuketi vya kuzungumzia, ni wanyama ukiwapanda akupeleke mahali. Na ndiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipomuona bwana mmoja yuanoa kisu, hali ya kuwa kuna mbuzi, yule mbuzi akiangalia kile kisu, Mtume akamwambia, kwa nini usikitie makali kabla hujataka kumchinja? Kwanza ungelikitia makali huko asione, kisha ukija ile ni kumlaza tu na kumchinja. Mtume akaambia masahaba, ikiwa mtaka kuchinja fa ahsinu dhibha, mkitaka kuua fa ahsinu dhibha, mpaka kuchinja pia chinja vizuri. Kisha miongoni mwa kuchinja vizuri, Mtume asema waliyuhidda shafratahu, kile kisu kitie makali ya kutosha, ili ukipitisha kwenye shingo kipite haraka. Kisha Mtume akasema waliyurih dhabihatahu, na ule mnyama baada ya kumchinja muache kwanza apige apige mpaka uhakikishe amemaliza. Sio mnyama yuwapiga ushamchukua tayari ushamfunga waanza kumtuna, la, muache mpaka amalize kupiga kisha ndio uanze kumtuna. Huruma kwa wanyama ni moja katika milango iliyoko wazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayejua namna ya kuupitia mlango huu, basi ataupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa milango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nimewambia hatuzungumzi vitu vigeni, ni vitu vidogo vidogo. Miongoni mwa milango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni raf'ul adha 'ani tariq. Kuingia peponi si kuswali peke yake. Ukitoka hapo nje ukiona kigae kiondoshe njiani. Ikiwa wewe umvaa viatu, kuna mwenzako maskini hana viatu. Na ikiwa wewe umekiona kigae kile, kuna mwenzako ambaye hata kiona atakikanyaga. Ikiwa ni msumari wewe umeuona, uondoshe njiani, kwa sababu wewe umeuona, mwenzako atauona. Kuna ushahidi gani kwamba kuondosha udhia barabarani ni moja katika milango iliyofunguliwa na Mwenyezi Mungu? Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema, laqad ra'aytu rajulan yatakallabu fil janna min shaukatin. Mtume asema, nimemuona mtu peponi yuwazunguka zunguka. Nimemuona mtu peponi yuwazunguka, mara kwenda kule, mara nikamuuliza Jibrili, na huyu naye mfanya amali gani kamuingiza peponi? Jibrili akanambia siku moja yuwatembea njiani akaona mwiba, akafikiria kwamba mwiba huu waweza ukamdunga mwenzangu, akauchukua ule mwiba akautupa kando. Kwa hilo moja ikawa ndio sababu ya yeye kuingia wapi? Kuingia peponi. Hii ndio milango ya Mwenyezi Mungu.
Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad asema kuna bwana yotembea barabarani akaona mti kuna kitagaa kimeshuka kwa namna kitamdunga mtu. Yule bwana akasema nakikata ili wenzangu watakaopita Waislamu wasiudhike na kitagaa hichi. Mwenyezi Mungu akamtia peponi. Njia ya pili ndugu zangu, na njia hii na hakika tutapambana nayo. Tukitoka sasa hivi njia za kurudi majumbani, tutaona jiwe limekaa vibaya, tutaona kigae. Kulifanya lile ni moja katika milango ya kuingia peponi. Tusijenge fikra kwamba kuingia peponi ni swala, ni saumu, ni zaka, ni lazima nende hija. Haya mambo madogo madogo, basi hapo ndani Mwenyezi Mungu ameweka milango ya kuingia peponi. Miongoni mwa milango ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ya kuingia peponi, kila ukimaliza kutawadhi swali rakaa mbili. Rakaa mbili za udhu. Kila ukimaliza kutawadhi, iwe watawadhi kwa ajili ya kuswali, watawadhi kwa ajili ya kusoma Qur'ani, watawadhi tu pia ni amali gani ambayo umeifanya ukanitangulia peponi? Bila kama mtu mimi nimekutangulia peponi, tumwambia naam. Nimesikia sauti za viatu peponi, kama kwamba kuna mtu atembee viatu tata. Nikamuuliza Jibrili, nani huyo azunguke pefanya? Bilali akamwambia Mtume, sina amali yoyote ya Rasulullah, isipokuwa mimi nikitawadhi lazima niswali rakaa mbili tu, rakaa mbili za udhu. Mtume akamwambia hizo ndizo ambazo kwamba zimekufanya nasikia sauti za viatu vyako peponi. Kwa hivyo ndugu zangu, tunazo amali ambazo tumesema ndogo ndogo, kila siku tutawadhi sisi, alhamdulillah, kila siku tutawadhi mara tano au tutawadhi zaidi ya mara tano. Basi jaalia kila ukitawadhi swali hizi rakaa mbili za udhu. Lengo la kuswali rakaa mbili za udhu ni kwa sababu wafuata moja ya milango aliyoizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaitolea ushahidi kuwa baadhi ya masahaba wameitumia milango hii ikawa ni sababu kwao kuingia peponi. Miongoni mwa milango ndugu zangu ya kututia peponi ni huku kutembea kuja msikitini. Haina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu akikupa usafiri basi wewe kutoka nyumbani kuja msikitini ni kizaazaa. Hapana. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa usafiri, jalia kuna baadhi ya masiku watembea tu kwa miguu, watembea waende zako msikitini, kwa sababu kila ukichukua hatua moja wapandishiwa daraja, ukichukua hatua nyingine wafutiwa dhambi. Sasa ikiwa nyumbani kwako mpaka msikitini ni hatua 50 ndiyo kiasi chako, na ikiwa nyumbani kwako mpaka msikitini ni hatua 300, na mambo yako yatakuwa makubwa zaidi. Ushahidi ni yule sahaba mmoja aliyekuwa akiishi mbali na msikiti, na kila swala takbiratul ihram yuko nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadhi ya masahaba wakampa ushauri, wakamwambia, kwa nini hununui punda au kanunua ngamia ili ukaja msikitini na kipando, tembea nenda tembea rudi, na swala tano kwa siku. Yule bwana akawaambia, ninao uwezo wa kujenga nyumba kando ya msikiti, ninao uwezo huo, lakini mimi nataka nitembee tu, nenda rudi nenda rudi, ili thawabu zangu ziwe nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia akamwambia masahaba, ashapata huyo, maadamu lengo lake ni thawabu ziwe nyingi, Mwenyezi Mungu atampa thawabu nyingi, kwa sababu ni moja katika milango ya Mwenyezi Mungu. Wale waliona mlango wa Mwenyezi Mungu ni kuja kuswali, yule bwana alielewa, na kule kutoka nyumbani kuja msikitini pia ni moja katika milango ya Mwenyezi Mungu. Bani Salama ni kabila ambalo lilikuwa wakati wa Mtume Muhammad, walikuwa wakiishi mbali na msikiti wa Mtume. Wakaketi Bani Salama wakashauriana, kwa nini hatuendi Madina karibu na msikiti wa Mtume tukanunue ardhi na sisi tujenge, itakuwa ni karibu, tuko karibu na msikiti.
Wakati wakishauriana maneno yakapenya akamfikia Mtume. Mtume akatoka mbio akawafuata kwenye ile jalsa yao. Mtume akawaambia, Bani Salama atharakum tuktab ajalukum, Bani Salama atharakum tuktab khatawatukum. Mtume awaambia, enyi Bani Salama, lazimianeni na kuishi mbali na msikiti, mwe mkija kwa kutembea. Kila mkitembea zile hatua zenu, tuktab atharukum, zile athari zenu, nyayo zenu zaandikwa. Kwa hivyo ni moja, ndugu zangu, katika milango ya kutufanya sisi tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtu atatoka nyumbani iwakimbilia kuja msikitini. Miongoni mwa athari au miongoni mwa milango ya kutupeleka peponi ni huko kuadhini. Maal asafi shadid, masikitiko makubwa, wengi wetu huona mambo ya kuadhini mambo ya watoto. Si rahisi kumwona mtu na mvi zake amekuja Allah mpaka mishipa imemtoka. Lakini ndugu zangu, kuadhini ni mojawapo ya mambo ambayo humpeleka mtu peponi, na haswa ikiwa waadhini bila ya kuchukua mshahara. Katika Al-Fiqh al-Manhaji asema Mtume asema, atakayeadhini miaka 7 bila ya kuchukua mshahara, akifa kule kaburini haulizwi. Bila ya kuchukua mshahara, mwenyewe ikifika wakati wa kuadhini uadhini. Bal kila ukiadhini, yeyote anayesikia sauti yako, awe ni mwanadamu, iwe ni jini, uwe ni mti, liwe ni jiwe, kila sauti ikifika mbali zaidi ndicho kiasi unachosamehewa wewe madhambi, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri amwambia Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a, amwambia naona wewe wapenda kufuga sana, penda mbuzi, wapenda kukaa mwituni kuangalia mbuzi zako. Amwambia basi kule kule mwituni kule, wakati wachunga mbuzi zako, ukiona wakati wa swala umefika, usitawadhi tu na kuswali. Amwambie adhini, na ukiadhini jaribu sauti yako uitoe kwa nguvu, kwa sababu nimemsikia Mtume akisema mwanadamu anapoadhini sauti akaipandisha juu, sauti ile ikisikiwa na mwanadamu, ikisikiwa na mnyama, ikisikiwa na jini, ikisikiwa na mti, ikisikiwa na jiwe, Mtume asema kila atakayesikia na huku una madhambi wewe wafutiwa kwa sababu ya adhana kama ile. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo ya kuadhini tusioneni kwa mambo madogo. Ustadhi wetu Mwenyezi Mungu amrahamu alikuwa akituambia, ukimwona mtu hawezi kuadhini, achukulia mambo ya kuadhini adhini, mambo ya kina fulani haya, alikuwa akituambia huyo ni mtu ambaye ana kibri. Kwa kituimbia sana, asema mtu ambaye ni mutawadhi haoni uzito kuadhini. Isiwe mimi maadamu ni imamu hapa, basi naona wakati umefika afadhali kusiadhiniwe, lakini mimi kuingia, yeye ni watu wasikie sasa Ustadh Muhammad yuadhini, ni kama anajiangusha. Ukianza kujenga mawazo kwamba wewe huwezi, yani mambo ya kuadhini si mambo yako. Wewe ni mambo yako ni upige ufunge swala, uanze kuteremsha qiraati, usome Kafi, usome Rum, usome Anfal. Utakapoanza kuingiwa na mawazo hayo, basi ni ishara kuwa una kibri katika moyo wako. Kwa hivyo ndugu zangu, kuadhini ni mojawapo ya milango ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtia mja katika pepo. Miongoni mwa milango ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameifungua kwetu ni kuacha matumizi nyumbani. Sote hapa wengi wetu alhamdulillah tuna familia, tumeacha wake majumbani. Ile kutoa senti ni zako, wampa mke atayarishe iftari yako, watoto kama nyumbani kuna wageni atayarishe. Ile kuzitoa yataka moyo, na ilipokuwa kuzitoa yataka moyo ni moja katika milango ya kupeleka peponi. Kwa hivyo tusioneni uzito kutoa. Wale ambao mikono yao siku zote hawana, wale ambao ni waziavu, Kazi yao ni kulala tu, ni mke ndiye apigane kuuza viazi na mahamri. Mume akija yeye kazi yake ni kupapasa kitambi na kuangalia leo kumepikwa nini, shilingi yake haionekani. Si katika desturi ya Uislamu. Na mimi nayazungumza haya kwa sababu najua tuko wengi, tuko nasikia siku hizi watu husema sisi ndio tuko, si ndio? Mtume Muhammad yasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu lidhil haja au kama qala wa dinarun anfaqtahu ala iyalika a'dhamuha ajran alladhi anfaqtahu ala iyalika. Mtume asema ukatoa shilingi, watu waenda katika jihadi na wewe ukatoa senti zako kuwasaidia watu wakapigana jihadi. Amekuja mtu ana matatizo, kutoa senti ukamsaidia, na ile senti uliyoitoa kuiacha nyumbani kupikwa chakula, Mtume asema yenye thawabu nyingi zaidi ni ile uliyoiacha nyumbani kupikwa chakula. Hiyo ndiyo pesa iliyo na thawabu nyingi zaidi, na ndiyo Qur'ani ikatujalia sisi wanaume ni kawamuna. Sisi wanaume tumepawa kawama kwa wanawake kwa mambo mawili. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i. Qawama si kwa sababu nina ndevu, kawama si kwa sababu wewe una misuli, kawama si kwa sababu wewe una nguvu nyingi, kawama si kwa sababu una akili. Kawama kwa nafsi ya Qur'ani ni kwa sababu mbili. Tafsiri yake, ikiwa huna hizi sababu mbili, hufai kuambiwa wewe ni katika kawamuna ala nisa. Arrijalu qawwamuna ala nisa, ya kwanza bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, ya pili wa bima anfaqu min amwalihim. Sababu ya kwanza ni kwamba sisi wanaume Mwenyezi Mungu mwenyewe tu kwa ukarimu wake ametutukuza. Kwa hivyo kutukuzwa na Mwenyezi Mungu imetuenea sote. Lakini sababu ya pili, wa bima anfaqu min amwalihim, mwanamume ndiye anayetoa, mwanamume yeye ndiye anayekwenda kuposa, mwanamume ndiye anayetoa mahari, mwanamume ndiye anayetengeza vyombo, mwanamume ndiye anayetoa chakula. Mke akiwa mgonjwa ndiye atakayemtibu, ndiye atakayemnunulia nguo mke, ndiye atakayelipa nyumba. Wa bima anfaqu min amwalihim, ikiwa hutoi kisha ukaembeleza watu useme arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi ni katika arrijal. Arrijali hii qawwamuna umeipata wapi wakati wa bima anfaqu min amwalihim hutoi mali zako, hutoi matumizi katika nyumba? Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa milango ya kutupeleka peponi, miongoni mwa njia za sisi kupata thawabu nyingi, sisi mababa tuacheni matumizi majumbani, wala isiwe matumizi ndio sababu ya kumwadhibu binti ya watu. Ni makosa ndugu zangu, katika mambo ambayo sisi wengi hatushughuliki nayo. Mwajua siku ya kiyama kuna wengi tutakwenda na madeni mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanamume mwenye uwezo au mwenye nafasi ya kwamba aweza kuacha matumizi nyumbani, lakini ikawa hatoi matumizi yale, kila akitotoa matumizi ni deni kwa Mwenyezi Mungu yuadaiwa. Na ndiyo siku lao mke atakwenda kushtaki, akamwambia kadhi, mume wangu ana miezi miwili haniangalii matumizi. Sheria ya Kiislamu huangaliwa kila siku matumizi yako watoa ngapi? Kila siku matumizi natoa shilingi 500. Hupigwa zile 500 mara 60, ikawa ni deni, lazima umlipe mke yule, labda yeye mwenyewe asamehe. Bali ndugu zangu, ili kuonyesha ya kuwa mambo ya matumizi ni muhimu, ukisoma katika Matnu Zubad, mwanamume yuwapewa udhuru kutotoa matumizi siku tatu, siku tatu peke yake katika Matnu Zubad. Leo sina matumizi, mke yuwaruhusiwa kuvumilia. Siku ya pili sina matumizi, mke yuwaruhusiwa kuvumilia. Siku ya tatu sina matumizi, mke yuwaruhusiwa kuvumilia. Siku ya nne kama huna matumizi, Sheria imemwambia mwanamke aende kwa kadhi amwambie aliyenioa ameshindwa kuniangalia, na kadhi na yeye aangalie, akuulize, ikitabayan kwamba umeshindwa kweli kumwangalia, ndoa ataifasihi. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tusimameni na haya majukumu. Kweli maisha ni magumu, hakuna akatae. Kweli vitu vimepanda, hakuna akatae. Lakini Mwenyezi Mungu aujua zaidi moyo wako kumliko mwingine yoyote. Mwenyezi Mungu aujua moyo wako, unacho hutaki kutoa au huna na huna njia ya kupata. Mwenyezi Mungu aujua moyo. Kwa hivyo ndugu zangu, hili la al-infaqu pia ni moja katika yale mambo ambayo ni milango ya kutupeleka peponi. Miongoni mwa milango ya kutupeleka peponi, kwa kila mwenye mabinti nyumbani asidharau kuwasomesha, wala asidharau kuwalea, wala mtu asijenge fikra kwamba hawa kazi yao ni ya jikoni tu, watakuja kuolewa na saba waipeleke kwengine. Ikiwa nimemsomesha ujuzi ukawanufaisha watu wengine, fanya jukumu ambalo kwamba ni lako. Kila ukipata banati wengi ukiwalea vizuri, ni mlango katika milango ya kupeleka peponi. Hakuna hadithi hata moja ndugu zangu iliyokuja kwamba ukipata wavulana wawili watatu ukiwalea vizuri utakwenda peponi, lakini hadithi za wasichana zikuja nyingi nyingi. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha amekuja mwanamke ambeba watoto wawili wa kike, Amba Mama Aisha, maisha ni magumu, sina chochote, watoto wana njaa. Mama Aisha asema nikiangalia nina tende tatu, nikachukua tende mbili nikawapa watoto kila mmoja yake, kisha nikachukua tende moja nikampa mama yao. Wale watoto wakazila zile tende zao wakazimaliza. Mama alipoichukua yake kuileta mdomoni, watoto wakaelilia tende ya mama, akaikata nusu kwa nusu, akampa huyu nusu, huyu nusu. Mama Aisha asema nikashangaa, na yeye ana njaa. Asema Mtume alipokuja nikamweleza, Mtume akamwambia kad wajaba Allahu laha aljanna, kad aujaba Allahu laha aljanna, Mwenyezi Mungu ashapasisha mwanamke huyu enda peponi. Pepo hii ameipata kwa nini jamani? Hakutoa mamilioni, ameipata pepo kwa sababu ya kwamba ana huruma na wale watoto wake wawili wa kike. Katika hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeyote ambaye Mwenyezi Mungu atampa mabanati watatu akawalea vizuri, akawafundisha adabu mpaka wakabalighi, akawapa waume, Mtume asema ni kinga yeye hataingia motoni. Hao mabanati watakuwa ni kinga kwake, hawataingia motoni. Sahaba mmoja akainua mkono akamwambia Mtume, ya Rasulullah, je, ikiwa amezaa mabinti wawili peke yake? Mtume akamwambia pia. Kisha masahaba wakanyamaza. Aliyepokea hadithi asema, nina shaka lao mtu mwingine angelimwambia, je, kama nimepata binti mmoja? Asema nina shaka Mtume angelimwambia pia. Kwa hivyo ndugu zangu, kusichukuliwe kwamba mtoto wa kike ni bidhaa mbovu kama lugha ya Kiswahili inavyotumika, wala kusitumike kwamba ukizaa binti tayari ushatengeza kesi kwenye majumba. Manake sasa hivi utaambiwa shikamoo, sasa hivi utaitwa mzee. Wanaokuambia shikamoo, wanaokuita mzee ni kwa sababu waliyafiha maaribu ukhra. Lakini pamoja na hayo, jukumu lako lea vizuri, somesha, kwa sababu mwisho wa siku atakuwa ni mke wa mtu. Lakini mtengeze akienda kuwa mke wa mtu, awe mke wa mtu anayeswilihi kuwa mke wa mtu. Hilo itakuwa ni sababu kwako wewe kukujalia upate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na njia ndugu zangu ni nyingi. Ya mwisho ni tupendaneni sote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sote tusipendane kwa ajili ya maslahi ndugu zangu. Kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nampenda huyu bwana Jumbe, nampenda tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiyo itakuwa ni njia mimi kunipeleka peponi. Simpende kwa sababu ya maslahi, wala simpende kwa sababu kuna kitu yanipa. Nampenda tu ni Muislamu mwenzangu, msikitini simkosi, tuswali pamoja. Hilo latosha kukupeleka peponi.
Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, alhubbu fillahi walbughdhu fillahi min awthaqi ura al-iman, miongoni mwa kamba za imani zenye nguvu kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio ile hadithi maarufu kumalizia mazungumzo, yule bwana aliyekwenda kijiji chengine kumtembelea rafiki yake, Mwenyezi Mungu akateremsha malaika. Yule malaika akamuuliza, wenda wapi? Akamwambia, nenda kwenye hichi kijiji kumtembelea rafiki yangu. Amwambia, kwa nini ukamtembelea? Amwambia, nampenda tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia, la, labda waenda kwa sababu kuna maslahi, pengine ukienda atakunyoshia mkono. Akamwambia, la, sifuati maslahi, ni mtu nampenda, nimetoka nitakumtembelea. Yule malaika akamwambia, basi Mwenyezi Mungu amenituma nikwambie amekusamehe, yuwakupenda kwa sababu wewe wampenda mja wake kwa ajili yake. Tupendane ndugu zangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni mojawapo wa njia za kutupeleka peponi. Na hii ni Ramadhani. Katika Ramadhani kuna njia nyingi za kutupeleka peponi. Hizi swala za usiku, hii tarawehe hii tarawehe ni moja katika milango ya kutupeleka peponi. Wasallu billaili wannasu niyam, kumsaidia mtu, kuja naftari kutoka nyumbani, ukaja na vitu nyumbani umetengezewa, ukawagawagawanyia watu nyumbani. Umekuja na kaimati pale, ukatia kaimati moja pale mbili, ukawagawanyia watu. Wewe utaona ni kaimati moja, kwa Mwenyezi Mungu si moja. Kwa Mwenyezi Mungu ni mlango wa kupeleka peponi. Wale wanaotengeza kahawa wakaja wakawagawanyia watu, wasione kwamba wapoteza, ni mojawapo ya milango ya kuwapeleka peponi. Kwa tusidharauni ndugu zangu, hii ni Ramadhani. Chochote kizuri unachokifanya jua ni mlango katika milango ya kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.